Mukisha kukamilisha siku 30, kifate nini? Twende Entebbe. Kifate nini? Twende Salama Hall. Tufate nini? Twende jumba la miguu. Tufate nini? Twende mapwani huko tukabahashuke. Allah anatuambia hapana. Kinachofata baada ya kukamilisha idadi, walitukabiru llaha. Siku ya sikukuu munatakiwa kumtukuza Allah. Kumtukuza Allah ndiyo kumshukuru Allah. Walitukabiru llaha ala ma hadakum, Mungu amewaongoza nyinyi, mmefunga, nia hazijawapita, mchana hamkula kwa kusahau, mmeswali qiyamu laili, ala ma hadakum, Mungu amewaongoza. Sasa mumkabiri Mwenyezi Mungu, wala'allakum tashkurun, na madhumuni makubwa siku hii muweze kumshukuru Allah. Kwa hivyo kumbe sisi siku ya Idi ni siku ya kumshukuru nani? Siku ya kumshukuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ni siku ya kumtukuza nani? Allah tabaraka wa taala. Ndio maana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillah. Hebu tuekti kidogo kama ishafika hiyo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Hii ndiyo sikukuu yetu Waislamu. Hatuna Entebbe sisi. Yoyote atakaye kwenda Entebbe huyo hasherekei sikukuu ya Waislamu, hayuko katika idi ya Waislamu. Na yoyote anayewatangazia Waislamu kwenda Entebbe huyo hawatangazii Waislamu, yeye mwenyewe hayumo katika hao Waislamu. Ndio maana atawatangazia watu wende Entebbe, ndio maana atawatangazia watu wende jumba la miguu, ndio maana atawatangazia watu wende Salama Hall wakalewe wakafanye machafu. Lakini siku hii litukabbiru Allah, ni siku nyinyi kumtukuza Allah. Siku hii ni siku ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Hii ndiyo idi wetu Waislamu. Naomba kila mmoja wetu awe balozi katika sisi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema liyuballighu anni, afikishe kwa niaba yangu mimi, kila aliyehudhuria hapa amfikishie mwenzetu, aelewe kwamba wenzetu wanaotupeleka katika hizo kumbi hizo, hao ni masheitani, na sheitani kawaida yake kutaka kutubatilishia ibada zetu na atuvue nguo yetu ya uchamungu kama alivyomvua baba yetu Adam. Tahadhar, Mwenyezi Mungu anatutahadharisha tusije tukawa hivyo. Tizama, baada ya hiyo aya kumaliza, walitukabiru llaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Angalia aya inayofata, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata dai idha da'an. Ukiacha kwenda uko mbele hapa, ujibu da'wata dai, kama kwamba siku ya sikukuu baada ya kuleta takbira kinachofata ni nini? Ni kumuomba Allah tabaraka wa taala. Umefahamu? Ndio maana ikaletwa aya hiyo, wa idha saalaka ibadi, wakikuuliza waja wangu, anni, kunihusu mimi, niko mbali nao, niko karibu nao, labda wapige makelele au wanaweza kuniomba kidogo kidogo, waambie fa inni qarib, mimi bwana wao niko karibu, eh? Sawa. Na halafu iangalie hiyo aya, aya nyingi zilizokuja, yasalunaka anil ahilla, kwa mfano kul hiya mawaqitu, Yasalunaka anil mahidhi kul huwa adha, Inakuja Mtume ndiyo atoe nini jawabu. Lakini hii wa idha saalaka ibadi anni, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, Bwana Mtume hakuambiwa kul, kama kwamba itachelewa kuingia hilo neno kul. Moja kwa moja Allah mwenyewe anasema fa inni qaribun, hakusema kul fa inni qaribun. Lakini rudi huko katika hizo aya. Zingatia vizuri mwalimu, unafahamu? Yasalunaka anil mahidhi qul huwa adha, yasalunaka anil anfali qulil anfalu lillahi wa rasuli, yasalunaka an kadha, inakuja kul. Umefahamu? Ajibu Bwana Mtume. Lakini hapa wa idha saalaka ibadi anni, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, Allah hakumwambia qul fa inni qarib, bali moja kwa moja Allah mwenyewe amesema fa inni qaribun ujibu da'wata dai. Aya hii imefuata baada ya hiyo aya walitukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, kama kwamba baada ya kumtukuza Allah, baada ya kumshukuru Allah, kinachofata ni kumuomba Allah Waislamu. Hiyo ndiyo idi yetu Waislamu.